Kuna watu wakitajwa Allah wala hawana hisia zozote, na mmoja alikuwa anasema undhur ila qalbik, utizame sana moyo wako, fatabayanahu ala thalathati ikhsalin, utakuja kuupata katika mambo matatu. Immatat haula, yakiwa yamekufa haya mambo, anna qalbaka lam yajidu liman, moyo wako haukupata iman. Wa in kanat hayyan, yakiwa ni hai, anna qalbak wajada liman, moyo wako umepata iman. Akasema jambo la mwanzo, idha dhukira Allahu indak, Mwenyezi Mungu akitajwa mbele yako, moyo wako unakuwaje? Unapata hisia gani? Ili la mwanzo. Kama huna hisia zozote, fa'lam anna qalbaka qad mat, tambua moyo wako umekufa. Wa idha quria alquran, na inaposomwa Quran, anzur ila qalbik, utizame moyo wako. Ukiwa huna chochote unakipata, fa'lam anna qalbaka qad mat, tambua moyo wako umekufa. Jambo la pili. Na jambo la tatu, idha dakhalta fi sala, kipindi umeingia kwenye sala, undhur ila qalbik, utizame moyo wako, utajikuta umehamanika katika sala, huna khushui yoyote, huna itmani yoyote katika sala yako, wewe umekufa moyo wako. Lakini ukimkuta Allah anatajwa, moyo wako unashtuka. Muone huyu kijana alivyokuwa na imani. Anasema mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, wa kanat almar'a ahabba ilayya karrijalu yuhibbuna an-nisa, huyu binti nilikuwa nikimpenda sana kama vile wanaume wakiwapenda wanawake. Fajaatni dhata yaumin fi hajatiha, moja katika masiku akanijia katika haja yake. Faqalat liya, akaniambia mimi nimkopeshe dirham 100. Nikamwambia nitakupa dirham 100 mpaka tuwepo siri, tuwepo chemba, tuwepo sehemu ya faragha baina yangu mimi na wewe. Hatta faraghtu baini wa bainaki, mimi na wewe tuwe mahala faragha. Mtume anasema ma jalasa bimri'in wala bimraa illa wathalithahuma shaitanu, mke mume wakai pamoja isipokuwa watatu huwa ni shetani. Sasa namwambia hatta faraktu baini wa bainaki, niwe pamoja na wewe. Yule mwanamke faabat, akakataa. Na yule bwana akamwambia, na mimi siwezi kukupa dirhamu hizo unazozitaka wewe katika haja yako kutimizia. Mwanamke akaondoka, akarudi siku ya pili akamhitajia tena fedha zile zile. Mara hii akaambua maneno yale yale, lakini mara hii akakubali. Mwanamke akaweka mwili wake vizuri kwa ajili ya yule bwana ili apate kuingia katika mwili ule. Anasema yule kijana, falamma ltaja'tu baini wa bainaha, nilipokuwa nimeshamkalia sasa katikati yake, nimeshamlalia katikati yake, qalat li, akaniambia ittaqillaha, muogope Mungu, wala tafudha alhatimi illa bihaqihi, wala usivae pete ambayo si haki yako. Anasema kwa kitendo kile, khiftu ala Allah, nikaogopa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikamfukuza, nikamwambia ondoka, ondoka hapa katika nyumba yangu, ondoka. Yule mwanamke akaondoka, akapewa na zile dirham 100, akamwambia usirudi tena, kamalize na wala usinilipe hizo fedha. Huyu bwana alikuwa ni mmoja katika watu watatu waliokwama katika pango ambalo liliwaangukia wakati wanakwenda zao katika safari zao. Akamwambia, ya Rabb, in kuntu fa'altu dhalika ibtighai mardatik fafarij anna ma nahnu fi, ewe Allah, kama mimi nimefanya hivi kwa kutaka radhi zako, basi tufariji hapa mahala tulipo. Lile jabali likaondoka kidogo mahala ambapo anaweza akatoka, lakini hawezi kutoka wote. Iman. Bwana amekamatwa, mwanachuoni mkubwa Imamu Malik bin Sinan anakamatwa. Imamu Malik bin Sinan na qati'u tariq, anamwambia ya imam, ewe imam, madha ta'mal, unafanya kazi gani wewe nyingine? Akamwambia aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah. Bwana unataka kunikaba mimi, nawasomesha tu watoto wangu kitabu cha Allah. Yule bwana akamwacha, akamwambia iqra alayya Min hadha alkitabi alladhi aqra anhu wa lam asma' minhu shay'a, nisomee mimi aya za Qur'ani katika hichi kitabu ambacho nakisoma sikuwahi kukisikia, nakisikia sikuwahi kukisoma hata siku moja. Akamsomea aya za Qur'ani. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na huko mbinguni ndiko zinapotoka riziki zenu na mlioahidiwa. Imam amekamatwa, lengo ni kuuliwa au kuporwa mali yake. Hasa anamsomea aya za Qur'ani, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni ndiko zinapotokea riziki zenu na mlioahidiwa. Yule bwana akaogopa, wenyewe anasema fatazalzala alqati'u at-tariq, akawa mwenye kutikisika yule bwana. Thumma tatba min ainaihi ad-dum'u, yakachuruzika kutoka katika macho yake machozi kitendo kile. Faramia alatihi wa saifihi, akatupa panga lake huko, shoka lake huko, ala yake huko. Thumma tawajjaha ila maliki lmulki wa maliki lmuluk faqala subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, dhamantu li rizqi fi lsamai wa ana asaituk. Aliman, huyu mtu katajua Allah, kakumbuka, akairejesha nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabbi, umenidhaminia riziki yangu mbinguni, mimi nakufanyia maasi. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mwenyezi Mungu anapotajwa mbele zao nyoyo zao huwa zinatikisika, nyoyo zao huwa zinabadilika, pale pale huwa wanapata tawadhu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.